Yes, kutoka bandari ya Rabat pale Morocco mpaka bandari ya visiwani Zanzibar, visiwa vya marashi ya karafuu. Mchezo utapigwa katika dimba la New Amani Complex majira ya saa 10 kamili jioni. Ni Dar es Salaam Young Africans dhidi ya FAR Rabat. Mimi naitwa Saidi Tuntu, ukiniita mfalme katika anga za kimataifa basi utakuwa umetisha kweli kweli. Wale wanangu wa Dole, Kizimbani, Kizimkazi, ya Ng'ombe, Mwera, basi mapema sana ukaisapoti timu yako, kwa maana Dar es Salaam Young Africans. Mwalimu MURO, uko sawa sawa?
Niko sawa sawa mzee wangu.
Mambo yanakwenda?
Ah, Mungu ni mwema. Naona umeamua kuwasafirisha watu kwa njia ya meli. Maana umetaja bandari ya Rabat, mji mkuu wa Morocco, au sio?
Ndio.
Ndio Dodoma yao. Sababu Casablanca ile ni mji mkubwa wa kibiashara kama Dar es Salaam au Mwanza, au sio?
Ndio, kama Dar es Salaam ndio.
Lakini umewaleta mpaka Zenji hapa, mwendo wa meli, meli inavuka kama bahari tatu hapo. Kuna Atlantic, kuna Mediterranean, kama utakuwa unazungukia huku Misri, kuja kupitia Suez Canal, alafu bahari ya Hindi.
Ndio. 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 Kama wewe hujasoma geography huwezi kutuelea, lakini chukua kalamu yako hapo, note hivyo vitu vidogo vidogo.
Yeah.
Bahari ngapi unavuka? Bahari tatu. Sawa, wanaitwa Dole pale.
Yeah.
Dole, Kizimkazi, Mchomeke, wote huko.
Uh-huh.
Hawaii pale wapi Amani?
Ah, mapema tu. What a game. Moja kati ya game bora sana.
Ndio.
42 wanatoka Young Africans, 43 wanatoka FAR Rabat. Bingwa wa ligi kuu ya Morocco msimu wa 23 24.
Ndio.
Au sio? Lakini baada ya hapo 24 25 alikuja akachukua nani? Berkane.
Berkane.
Nyuma yake Raja, nyuma 22 23 ndo FAR Rabat.
Ndio. Ndio. Tuambie sasa kiufundi na kiutaalamu kwa aina ya dimba, kwa maana New Amani Complex na timu ambayo Yanga wanaikaribisha kwa maana ya FAR Rabat, utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Yeah, I say nafikiri FAR Rabat ni miongoni mwa timu zenye misuli mikubwa Morocco.
Ndio. Kwa maana ya ukwasi.
Vitu vingi tutavizungumza kwenye ukubwa ni uwekezaji, fedha ndiyo inazungumzwa, lakini mataji unayo na hatua zipi za kafu unafika mara kwa mara.
Ndio. Ndio. Ndio.
Inawezekana akawa anazungumzwa sana Raja na Wydad ni kwa sababu kwa miaka hivi karibuni zimekuwa zinasumbua kwenye michuano ya soka barani Afrika, au sio?
Ndio.
Maanake ukizungumza kesi ya Raja utazungumza ni bingwa tu wa kombe la shirikisho misimu kadhaa imepita, tunafikiri msimu wa 17 18, lakini ukimzungumza Wydad msimu wa 21 22 tu tayari alishakuwa bingwa wa michuano ya Champions League.
Ndio.
Lakini ukimgusa FAR Rabat tofauti na ilivyo Berkane ambaye msimu uliopita tu alikuwa bingwa wa kombe la shirikisho dhidi ya Simba Sports, utaona watu wengi wanaiona FAR Rabat ni timu ya kawaida kwa sababu ukilinganisha na timu tatu zingine za Morocco, Wydad, Raja, Berkane, kwa miaka 5 iliyopita kila mmoja ana kikombe cha Afrika, whether ni klabu bingwa ama shirikisho.
Ndio. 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 Hakika. Au shirikisho.
Lakini tu kwa maana ya ule uwezo wa kiushindani ndani ya kiwanja ni miongoni mwa timu dume sana, kwa sababu timu tatu za mwisho sio kuwa mabingwa wa ligi ya Morocco maarufu kama Botola Pro League, unazungumza ni Renaissance Sportive Berkane, Raja Club Athletic Casablanca, Force Armee Royale ama FAR Rabat, au sio?
Ndio. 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 Ndio.
Timu ya jeshi hii ndio inatoka kwenye jeshi lao la kifalme la taifa la Morocco, ama hizi Mashujaa kina KMKM wao akina JKU na kadhalika.
Kama huku tungeita kama JKT Tanzania. Ndio. Hakika.
Anyways, lakini wao ni jeshi lao kuu kabisa la kifalme. Kwa hiyo ni timu ambayo ina msuli mkubwa wa kijeshi, manake serikali iko nyuma yake. Kwa maneno mepesi, ni kama timu ya kiserikali, sababu akina Wydad kina Raja ni matimu fulani ya wanachama yenye nguvu kubwa, lakini FAR Rabat ni timu ya kijeshi, timu ya kiserikali, na hata uwekezaji wao inawezekana unategemea pia fedha za wadhamini mbalimbali, lakini asilimia kubwa ni fedha ambayo inatokana na mifuko ile ya kijeshi, na ndio maana utaona nyakati nyingi ambazo wamekuwa wakisumbua, utaona players wao wengi ambao wanawasajili ni home based players, wachezaji wengi wa ndani wenye uzalendo wa kuweza kwenda na masharti yale Ya kitaasisi.
Ndio. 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 Hakika.
Ni miaka ya hivi karibuni ndio umeona wameanza kuingiza wachezaji tofauti tofauti kutoka nje ya mipaka ya Morocco.
Ndio.
Enoch Inonga Baka alikwenda pale kutoka Simba. Joel Bea alikwenda pale kutoka Tupi Sangle Ba Mazembe.
Ndio.
Yupo Toka Neiro kutoka Petro Atletico ya Angola.
Ndio.
Au sio bana?
Ndio.
Ni players tofauti tofauti ambao wamekuwa wakiingia pale na kuweza kuipush team kuona inafika wapi. Sasa ukiangalia contribution yake, mchango ambao imekuwa nao hata kwenye timu ya taifa ya Morocco, hasa hii ya Chani ambayo imetoka kuchukua ubingwa, utaona wale wachezaji nguli wote waliokuwa wanaanza kwenye timu ya taifa ya Morocco wanaotoka FAR Rabat walikuwa wengi wanaanza kwenye mchezo.
Ndio. Ndio. Hakika.
Defender yule Anas Bash alikuwa umuone akikosa nafasi, lakini kiungo ambao ndo alikuwa captain Mohamed Rabi Rimat, sio katika nyakati tofauti tofauti umemuona alikuwa akipata nafasi ya kuanza, si ndio?
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwenye kikosi cha FAR Rabat, uzuri wa kile kikosi kwa sasa kimekuwa na mchanganyiko wa wachezaji wa ndani na wa nje, ambao sasa unaipata ile cream ya timu ya FAR Rabat kama moja kati ya timu ngumu sana.
Ndio. Ndio.
Hichi kinathibitishwa na namna tu msimu uliopita wakati wanaishia robo finali ya Champions League. Unakumbuka wao ndo waliongoza kundi ambao ndani yake alikuwepo Mamelodi Sundowns, ndani yake alikuwepo AS Manyema Union ya kina Jephte Kitambala.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unazungumza wakati huo alikuwepo Morocco mwenzake Raja Casablanca. Sasa angalia ndani ya kundi lenye Raja, lenye Mamelodi ndani, FAR Rabat aliongoza.
Ndio. Ndio.
Na ni miongoni mwa timu chache kama sio pekee ambao msimu uliopita haikupoteza mechi yoyote hatua ya makundi.
Hata moja.
Msimu wa nyuma yake, msimu wa 23-24, timu pekee ambayo ilikuwa haijaluzi mchezo wa hatua ya makundi alikuwa Petro Atletico ya Angola.
Ndio. Ndio. Ndio.
Msimu uliofuata ambao ndio ulioisha 24-25, timu ambayo haikupoteza pointi, kwa maana haikupoteza mchezo, ilikuwa imeshinda michezo miwili ikawa imesare michezo minne kati ya ile sita, ni FAR Rabat.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa unaweza ukaona kwa namna moja ama nyingine kwenye eneo lao la kujilinda ni timu ambayo ili prove beyond reasonable doubt.
Ndio. Ndio. Hakika.
Iliweza kuonesha kwa kiasi kikubwa namna ambavyo inaweza ikafanya ubora wa kujilinda bila kuwa na shaka yoyote. Hiyo ilikuwa ni silaha mojawapo.
Ndio.
Wako na kocha Alexander Santos mwenye asili ya Ureno ambaye kwa namna moja ama nyingine amekuwa bora kwenye baadhi ya timu za ukanda wa Kiarabu, akina Esperance hawa, zungumza kizazi cha kina Pyramids na kadhalika, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini asilimia kubwa ya nguvu ya FAR Rabat utaiona ni mtaji waliokuwa nao kwenye eneo la defense, au kina Anas Bash, kina golikipa mkongwe kabisa Mohamed Reda Tagnaout, lakini eneo la kiungo ambaye injinia mchora ramani ya kila kitu ni yule Mohamed Rabi Rimat, kiungo ambaye ndo alikuwa nahodha wa timu ya taifa ya Morocco iliyochukua ubingwa wa CHAN juzi tu hapa, fainali ikifanyika Kenya pale katika uwanja wa Nyayo Sports Center ama Nyayo International Stadium, si ndio?
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo utaona kwa Nyayo si ni Kasarani. Kwa hiyo utaona wana msingi huo katika eneo sana la kiungo na eneo lao la defense, ambao defense nimekuambia pamoja na kina Anas Basha, kina Mohamed Reda Tagnaout, lakini pia utaona Luadni miongoni mwa center back nguli sana.
Ndio.
Ilikuwa ale umeme kwenye mechi ya nusu finali, nakumbuka Morocco wanacheza dhidi ya nafikiri walikuwa Morocco walikuwa wanacheza nafikiri kwa sababu tunazungumza Sudan alicheza hatua ya nusu finali, robo finali akatolewa na wale Madagascar.
Ndio. Ndio.
Madagascar alicheza nusu finali kama unakumbuka vizuri.
Nakumbuka vizuri sana.
Madagascar akacheza finali na Morocco, si ndio?
Ndio.
Sasa Madagascar wakati wanamuondoa Senegal kwenye mchezo wa nusu finali, amini wanamuondoa Sudan, hawa Morocco walimuondoa Senegal ambao walikuwa bingwa mtetezi wa CHAN.
Ndio. Ndio.
Kuna mchezaji center back alifanya faul ambayo ilistahili kula umeme, lakini kule kwenye VAR wakachekecha mambo yao, na alikuwa center back wa mwisho, anaitwa Luadni, mrefu hivi, yupo kwenye kikosi cha FAR Rabat. Nimegusia hilo tukio ili watu wamkumbuke kwenye national team michuano ya CHAN.
Ndio.
Kwa hiyo yupo yule pale, na kina Anas Bash. Lakini wanatoka Nairo ambaye walimtoa Primeiro de Agosto kutoka Angola kusini mwa Afrika mpaka kaskazini magharibi ya Afrika, Morocco.
Ndio. Ndio.
Ndio maana Morocco jina lingine wanaitaga Maghreb, ama Magharibi.
Maghrib.
Sababu taifa lao linapatikana kaskazini magharibi kabisa mwa Afrika.
Ndio.
Kwa hiyo utaona ukianza na mchora ramani mwenyewe hapa namzungumza Mohamed Rabi Rimat, safu ya ulinzi nyuma yake wakiwa kina Anas Bash, akina Luadni, Toka Neiro, goalkeeper Mohamed Reda Tagnaouti, lakini eneo la juu fresh, eh?
Ndio.
So utaona Tuntu, ukiitazama F ya Rabat ama FAR Rabat, kwa maana zile materials, rasilimali watu ambao wako ndani ya kikosi, bado ni rasilimali ambazo ungeweza ukazipata Ahli, ukazipata USM Alger, ukazipata Raja Casablanca, ukazipata Pyramids, kwa sababu ukianza na architecture, yule ambaye ndo anachora ramani nzima, the architect ndani ya kikosi, huyu ni Mohamed Rabi Rimat.
Ndio. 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 Mm. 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 Mm.
Kwanza ndo kapteni.
Ambapo kwa Yanga unaweza ukamzungumzia nani ndio mchora ramani kwa Yanga?
Kwa Young Africans unaweza ukasema kwa hivi sasa Pacome ndo anafanya vitu vingi vinatokea kwenye eneo la juu, lakini tunaangalia kuna watu ambao wanaanzia shughuli yao chini kabisa, ambao unaweza ukasema Djigui Diarra, kwa sababu sasa hivi una Aucho, lazima uangalie nani ana brain kubwa kutokea eneo la chini.
Ni Pacome. Mm. Mm. Ndio. Mm. Okay.
Unamzungumza sana sana kwa Young Africans ni Djigui Diarra, sababu akina Jobu, kina Baka wanategemea sana uimara wa Djigui Diarra.
Hakika. Mm. Kwa upande wa FAR Rabat mchora ramani wao kwa maana architecture ni nani sasa?
Architect wao ni Mohamed Rabi Rimat. Huyu alikuwa kapteni wa timu ya taifa ya Morocco michuano ya CHAN mpaka wanabeba ubingwa, lakini ndiyo kapteni wa timu ya FAR Rabat mpaka sasa.
Mm. Ndio. Ndio.
Kwanza ana material zote za kuwa very good captain, ni kiongozi mzuri kwa sababu anacheza kutokea eneo la chini, sio center back wala sio full back, ni wale manamba 6 wa kisasa ambao tunasema deep lying playmaker.
Ndio. Mhm. Ndio. Hakika. Ndio. Mm. Mm.
Tunasema ni aina ya kiungo ambaye anatokea chini, lakini yeye ndo anaamua tempo ya timu, icheze kwenye kasi, icheze slow, pasi tupige ndefu ama fupi, timu iweze kutoka kwa aina gani ya pasi kwa ajili ya kufika haraka kwa adui na kadhalika.
Ndio. Mm. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo huyo ni miongoni mwa watu muhimu sana.
Mm. Mm.
Ukivuruga utulivu wake unaweza kuwa umeivuruga FAR Rabat.
Ndio.
Young Africans kuna wakati niliwahi kuwa anachambua, wakati Yanga anacheza na Belouizdad akihitaji kushinda mabao 4-0 ili aweze kwenda hatua robo finali.
Ah. Mm. Ndio.
Kuna wakati kipindi cha kwanza walikuwa mpata bao moja, nafikiri Mudathir Yahya.
Mm.
Second half anatafuta manne, amini matatu ili yawe manne.
Ndio. Matatu. Mm.
Nilizungumza kitu cha kawaida tu kwamba wale CR Belouizdad pamoja na kuwa walikuwa na mtu wa kuitwa Abdelrauf Benguit, walikuwa na mtu anaitwa Abdrahmani Meziane Bentahar, akina Aymen Mahious, lakini mtu aliyekuwa anachora ramani ya kila kitu ndani ya kiwanja alikuwa kijana mmoja anaitwa Hussein Selmi.
Ndio. Mhm. Mhm. Ndio. Ndio. Hussein Selbi. Mm.
Selmi alikuwa anavaa jezi namba 24.
Mm. Selmi. Ndio.
Nikazungumza kama watataka kuifanya Belouizdad ikose pumzi kwenye maeneo yake ya kiungo, wahakikishe yule bwana hachezi.
Ndio. Mm.
Huwezi amini, second half Aziz Ki Pacome walikuwa wanavuruga pale kila saa, kila muda Yanga akapata mabao.
Mm. Ndio. Matatu.
Kwa miongoni mwa watu ambao lazima uwape pressure wakati wa mchezo ni huyu Mohamed Rabi Rimat captain, lakini kuna kijana mwingine ni midfielder jezi namba 8 anaitwa Aiti Urkan.
Mm. Ndio. Ndio. Mm.
Aiti Urkan hata yeye pia alikuja na timu ya taifa ya Morocco kwenye michuano ya CHAN, one of the best midfielders.
Ndio. Mm. Mm.
Lakini ukumbuke pia ukiondoa ile safu yao ya ulinzi ambayo ina watu wakomavu ama naweza kusema wazoefu, kuanzia golikipa Mohamed Reda Tagnaouti, njoo kwa beki Luadni pamoja na wenzake Anas Bash kinatoka Nairo, eneo la juu bado pia wana watu.
Mm. Ndio. Ndio. Mm. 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 Ndio.
Unazungumza kina Reda Slim amerejea, alikuwa Ahali, na ukumbuke kabla ya Ahali alishakuwa FAR Rabat, alishapita chini ya mikono ya kina Nabi, chini ya mikono ya kina Sven van der Broek wakati amekwenda pale.
Labda Slim kutoka Ahli hiyo. Mm. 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 Ana mapafu ya mbwa yule.
Yes, alikuwa na majeraha muda mrefu, ndio maana Ahali mambo yalikuwa magumu.
Ndio.
Amerejea pale kijana mdogo Reda Slim na anafanya shughuli zake pale kama kawaida.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo ni miongoni mwa watu ambao watakusababisha muda mrefu wa mchezo kuwa makini katika kila doti ya kiwanja, kuona unaweza dili na timu kama ya FAR Rabat kwa kiwango gani.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo hayo ni maeneo ambayo tumeyazungumza kwa ule ubora wa mchezaji mmoja mmoja ambao ndio yanamfanya mwalimu Alexander Santos Kuwa na timu ambayo inaonekana ngumu katika baadhi ya maeneo, lakini huwezi tu ukadili na eneo la kiungo mmoja, huwezi ukadili tu na mchezaji mmoja mmoja.
Ndio. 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 Ndio.
Unaangalia system yao ya kitimu, the way inavyofanya kazi. Ni timu ambayo wana sprint sana ndani ya kiwanja, mwendo, wanapasia, wanakuja kwa packs kwenye makundi, wanafika kwenye maeneo kwa haraka, lakini nguvu yao kubwa nimekuambia ni uwezo wa kujilinda.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo lazima na wewe una wachezaji wenye mapafu ya mbwa ya kuweza kufika kila saa na kuweza kuuliza maswali mara kwa mara, na wewe kuwa makini dhidi ya uwezo wao kupasia kwenye maeneo nyeti na uwezo wa mchezaji wao mmoja mmoja kwenye kukokota na kutembea katika zile safu mbili muhimu za kitimu, safu ya ulinzi na safu yako ya kiungo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndio AS FAR Rabat ambavyo unapaswa kwenda kudili nayo.
Ndio.
Unadili na timu ambayo ina material ya wachezaji ambao wanaweza wakacheza kwenye zile top clubs za ukanda wa Afrika ya Kaskazini.
Ndio. Weakness yao haswa ni ipi? Kwa sababu umezungumza kwenye upande wa ubora, lakini na mchezaji mmoja mmoja, kwa maana zile small small details. Nahitaji kujua sasa ni weakness ipi ambayo Dar es Salaam Young Africans wanaweza sasa kuitumia kama sehemu ya advantage kuelekea kwenye mchezo huo.
Ya, unajua eneo la weakness kuna madhaifu ambayo yanakuwa ni ya mchezaji mmoja mmoja.
Ndio.
Una notice mchezaji fulani kwenye eneo fulani maybe hana discipline kwenye position fulani, maybe katika eneo la wingback wa kulia na kushoto kuna eneo ambalo wingback anafanya sana kuoverlap eneo la juu, anaacha mashimo kwenye eneo la chini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Maybe eneo la katikati ya kiwanja viungo waliopo sio wenye kasi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nyinyi mnatakiwa muwe na wachezaji wengi ambao wanapasia haraka na wanakimbia kwenye eneo hilo, utaenda utaiadhibu.
Ndio.
Lakini sasa kwa FAR Rabat, kwa idadi ya mabao 24 ambayo nimekuambia waliruhusu msimu uliopita kwenye ligi ya Morocco Botola, inakuashiria tu kama timu imefunga mabao 48 imeruhusu 24, maana yake ni timu ambayo inaruhusu mabao.
Ndio. Ndio.
Ni timu ambayo
Kwa maana inafungika kama wachezaji wako watajiandaa vizuri kuifunga FAR Rabat, sio jambo, sio story.
yes kabisa. Center backs wao ni warefu lakini wana spidi ya kawaida.
Ndio.
Hawa kina Luadni.
Ndio.
Tuliona hata kwenye michuano ya CHAN walipokuwa wakicheza dhidi ya timu zenye wachezaji wenye kasi, ilikuwa ni ngumu sana kudili nao kwenye mipira ya kudondoshwa nyuma ya ukuta.
Ndio. Kwa maana unaiona nafasi ya Ikua Kiberenge huyu.
Sio nyakati zote utatibu tatizo hilo kwa kuwa na wachezaji tu wenye mwendo.
Ndio. Ndio.
Unaweza kuwa na wachezaji pia ambao wanaweza wakapasia kwa haraka. Unaweza usiwe na mwendo lakini mpira ukatembea kwa pasi za haraka, spidi ya mpira kutembea ndani ya kiwanja.
Ile speed tunaita. Ndio.
Kwa hiyo ni maeneo machache sana. Bahati mbaya kwenye football kwa sasa, ukienda kufanyia kazi weakness ya mwenzako, anaweza akaja na kitu kingine tofauti, usione ile weakness yake, kwa sababu na yeye anadili na ubora wako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Anaangalia una Pacome ana kasi, anaweza kukokota.
Ndio.
Celestino kuwa ana kasi, anaweza kukokota.
Ndio.
Max ana kasi, anaweza kukokota.
Hakika.
Anaweza pia defenders wao ambao unahisi wamekuwa wako slow, hawana kasi inapopigwa mipira nyuma ya ukuta, wao wakaamua kucheza na defenders ambao vijana wenye kasi, usione wale ambao umekwenda kuwafanyia homework.
Ndio. Hakika.
Lakini kwa maana tu ya udhaifu wa kitimu mara nyingi unasababishwa na mpinzani wake. Unaweza ukasema ndio defenders wao hawana kasi, unaweza ukasema sawa, eneo lao la katikati ya kiungo wanacheza na wachezaji labda umri kidogo umesogea, lakini wao sawa wakaendelea kubaki na discipline yao, wewe ukashindwa kuonyesha udhaifu wao, sio?
Ndio. Hakika. Ndio.
Lakini kwa maana tu ya timu nyingi za kaskazini zinapotoka kuja mechi za huku kusini mwa jangwa la Sahara, utaona kwa mazingira ya kiuchezaji nyingi zinapaki basi.
Ndio.
Kwa udhaifu namba moja wa timu za aina hiyo huwa ni as much as unavyozuia muda mrefu ndivyo unavyofanya makosa mengi kama unakutana na timu ina kasi.
Ndio.
Ndio maana kuna wakati Simba, Mamelodi Sundowns, Mazembe walikuwa wanaziadhibu sana timu za kaskazini kwa sababu zinakaa sana chini, maana yake unazifikia mara kwa mara, wanafanya makosa, sio?
Ndio.
Sababu ni wazuri sana kwenye mipira ya hewani. Timu nyingi za kaskazini zina train sana headers, mipira ya kichwa, mipira ambao watagombania juu, wako very smart, sio?
Ndio. Hakika.
Kwa hiyo mpaka uje ugundue udhaifu wao ni umetengeneza mashambulizi mengi kwa kiwango gani kuwafanya waweze wabaki nyuma.
Hakika. Ndio.
Naam.
Na Mwalimu Mulo, umeeleza baadhi ya faida ambao wako nayo FAR Rabat, kwa maana wachezaji wao wana vimo warefu kweli kweli, lakini wana spidi ndogo. Dar es Salaam Young Africans wanaweza kuitumia kama sehemu ya advantage kwao ili
Hasa wachezaji wa eneo la nyuma.
Wale wa center backs na viungo. Hao watu watatu ambao ndio tunasema uti wa mgongo wa timu. Huku maeneo ya pembeni,
Na wastani wa kuruhusu goli kila mchezo manake.
Kwa maana ya msimu wa ligi ulivyokuwa.
Ndio.
Kumbuka kwenye ligi huko kuna kina Raja, kuna kina Wydad, kuna kina Berkane.
Ndio.
Unakutana na timu nyingi zenye daraja la juu. Sio?
Ndio.
Lakini kwa maana ya maeneo mengine wana watu wana kasi. Wana watu wanyumbulika au kinatoka Nero kina Reda Slim.
Ndio.
Ni watu ambao wanatembea sana kwenye maeneo ya kina Nuhu, wachezaji wa kimataifa wa Mauritania, wachezaji ambao wana kasi nzuri. Lakini yale maeneo ya kimkakati ambao mnapaswa kuyatumia ndio unakuta wana height nzuri, lakini sio watu wenye kasi, hasa center backs wawili pamoja na kiungo wa chini kabisa kwenye eneo la kuzuia, japokuwa anatumia brain kubwa, lakini ili umfikirishe afanye kazi nyingi, maanake hawa kina Aiti Urkani kama hawatampa support wakati timu haina mpira, inaweza kuwa ni eneo lingine kama loophole ama mwanya.
Ndio. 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 Mwalimu MURO, umeeleza vizuri kabisa.
Naam.
Mimi naomba nikutakie siku njema tafadhali.
Asante sana Bwana Saidi Tuntu, nawe pia tuombe uzima, tuione mechi kutoka katika bandari mbili, moja Afrika Mashariki huku na nyingine Rabat kutoka Morocco kabisa.
Hakika. FAR Rabat moja Zanzibar visiwani pale. Na huyu ni Mwalimu MURO au kocha MURO akieleza vizuri kabisa kuhusu mchezo utakaopigwa pale katika dimba la New Amani Complex baina ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya FAR Rabat tarehe 22 Novemba. Kutokea hapa sina la ziada, ni kusihi au nikwambie tu ya kwamba usisahau kusubscribe, like, share na kucomment ili uwe wa mwanzo kabisa kuweza kupata habari mbalimbali za kimichezo kutoka hapa JM News TV. Bye bye.